Kuna ambayo yanamalizwa, lakini kuna ambayo yameshamalizwa. Niwapongeze sana mawaziri kwa kazi nzuri mlioifanya. Sasa hili la muundo wamesema bado halijakaa sawa. Naomba mawaziri nendeni kalitizameni harmonization ya utekelezaji wa jambo hili kwenye taasisi mbalimbali. Wamesema kila mmoja amelitafsiri alivyolitafsiri. Sasa naomba mkatoe mwongozo ili litekelezwe vile linavyopaswa. Lakini nilikuwa namsikiliza vizuri waziri wenu anaposema yale mambo ambayo yamefanyiwa kazi. Kwa kweli ameweka grisi kwenye hizi taasisi mbili, TAPSEA na TAMPA, na kwamba mambo yenu sasa yanakwenda vizuri sana. Nimuombe ile grisi akaiongeze ili kasi ya utekelezaji wa yale mlioyaomba yaende vizuri. Lakini pia niwapongeze waajiri wote waliotoa ruhusa kwa wafanyakazi wao kuja Zanzibar. Nawapongeza sana. Kuna changamoto mliisema kwamba kuna wengine bado wanawanyima ruhusa watu kuhudhuria taasisi hizi. Kwa hiyo nimtake waziri wa utumishi, lakini pia waziri anayeshughulika na ajira na kazi kwa upande wa private sector, kuwaengage kuzungumza na waajiri, wawaachie waje kwenye mafunzo ya aina hii. Mje kwenye mafunzo ya aina hii kwa sababu kwanza mnapata kutanua wigo wa taaluma yenu, lakini pili mnapata kufunzwa yale ambayo wengi wenu hamkuwa mnayajua. Nimesikiliza kiapo chenu leo hapa, nimesikiliza watu waliowaapisha, mmepata kitu kipya ambacho hamkuwahi kukijua. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini jengine, hii ndio fursa pekee kwa kada hizi kutoka nje ya ofisi zao. Wakitoka ni wakati wa likizo, lakini likizo wanaenda vijijini kwa wazazi. Kule hawapati kupumzika, wakifika ni matatizo tele yanawasubiri. Labda wanachopata ni kubadilisha mazingira tu, lakini akili haipati kupumzika. Wakija huku mbali na mafunzo wanapata kupumzika. Sasa kwa sababu kada nyingine zina njia za kutoka na kupumzika, njia pekee kwa kada hizi ni hii hapa. Labda wakienda kwenye michezo yao huko ya umitashumta sijui nani, labda na huko ndio wanapumzika. Hamwendi kabisa, si ndio? Kwa hiyo hii ndio nafasi pekee, si ndio? Kama mwanadamu unahitaji kupumzika, mawaziri lishughulikieni hilo. Kuhusu chuo cha utumishi wa umma kampasi ya Tabora, ambayo nilitoa agizo mwaka jana, na lengo langu ni kwamba chuo kile kifanyiwe kiengezwe hadhi ili kiweze kuandaa watendaji wenye uweledi na viwango vya juu. Kama mlivyoona, nimetoa mfano mwaka jana, nadhani kwa mwaka jana nimeteua mkuu wa wilaya kutoka moja kati ya kada hizi mbili, na taarifa niliyonayo ni kwamba anafanya kazi vizuri. Lengo langu mjengwe zaidi, mjengwe zaidi, ili nafasi hizi zinapotoka na nyie muingie. Kama ni mtunza kumbukumbu uingie, kama ni katibu masusi basi na wewe kwa gredi yako uweze kuingia. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba muandaliwe vizuri ili nanyi muweze kuingia kwenye nafasi za teuzi mbalimbali. Kwa hiyo nampongeza waziri kwa kulikamilisha hili, na nimuombe sana wakamilishe mitaala ili chuo kianze kazi Julai kama kilivyopangwa. Kuhusu kituo cha maarifa kule Dodoma Trampa, kuweka jina la Samia Suluhu Hassan kituo kitakapokwisha. Sisi Waswahili huwa hatutoi jina la mtoto mpaka azaliwe. Si Waswahili wa zamani, lakini wa siku hizi kila mimba inavyokuwa watu wanabishana jina litakuwa ili, hapana linafutwa, litakuwa ili.
Kwa mtoto akizaliwa jina lishafutwa mara 4 mara 5. Sasa subirini hichi kituo kikamilike, tukione kilivyo, tutaamua jina gani tukipe. Ndugu zangu, mmetoa pia pendekezo kwamba mafunzo haya yasiishie kwenu tu, lakini wahudumu na kada nyingine ambao wanahusika na kumbukumbu na wenyewe wapelekwe kwenye mafunzo, ili siri zinapotoka msitupiwe peke yenu, kwa sababu nyinyi tayari mna kiapo, hamtakwenda kutoa siri. Lakini wengine ambao wana uwezo wa kutoa siri hawajaenda kufunzwa na hawana kiapo. Kwa mmependekeza nao wapewe hiyo nafasi au fursa ya kupata mafunzo na kula kiapo. Sasa waziri yuko hapa, mawaziri wamewasikia, litafanyiwa kazi. Mwakani tutakuja kupata mrejesho wamefikia wapi. Ndugu zangu wana TAPSEA na wana Trampa, wakati nikielekea kuhitimisha, nitoe wito kwenu na kuwahimiza mzingatie weledi na taaluma zenu kwa kushirikiana katika utekelezaji wa majukumu yenu kama mlivyowapa hapa. Muendelee kuzingatia miongozo na kuheshimu mipaka ya kiutendaji. Inafurahisha kuona kwamba mnakamilisha mafunzo yenu kwa kula kiapo cha uaminifu. Na hapa tumshukuru sana Mheshimiwa Harun aliyetoa hilo wazo. Kwa kweli imeleta maana kubwa sana. Mmekula kiapo cha uaminifu mbele ya wakili mkuu wa serikali, lakini mkishuhudiwa, mna bahati sana, mkishuhudiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo aliyewaapisha ni wakili wa serikali, lakini ushahidi mimi nimeshuhudia kula kiapo pia. Sasa kati yenu mtu akienda kinyume na kiapo chake alichokula akishuhudiwa na rais wa nchi, tutajuana huko mbele kwa mbele. Kwa naomba muishi na kiapo chenu. Natambua kwamba mwaka jana TAPSEA mlitakiwa kufanya uchaguzi wa viongozi wapya, lakini mkaridhia ombi langu na kuniruhusu niendelee kuwatumia viongozi waliopo. Na ni imani yangu kwamba uongozi uliopo utaimarisha mifumo ili kujenga taasisi imara, na vivyo hivyo kwa taasisi zote mbili. Vile vile natambua kwamba TAPSEA mmekuwepo kwa muda mrefu sasa na mmetimiza miaka 15. Huu ni muda mrefu, kama ni mtoto, kama ni binadamu tayari ameanza kujitambua. Vivyo hivyo TAPSEA mmeanza kujitambua. Na kwa sababu mmeanza kujitambua, mna mradi pale Dodoma ambao mliuuza toka mwaka juzi, hatujafikia pazuri, lakini jitihada zinaendelea. Lakini leo hapa nitakabidhi hati nyingine za ombi lenu la mwaka jana kwa taasisi zote mbili, hati nyingine za ardhi ili kwenda kujenga hivyo vituo ambavyo mmetaka kujenga. Lakini la tatu nalotaka ni wakumbushe au niwaelekeze, hizi taasisi zina watu wengi sana. Chukueni mfumo au mfano wa Chama cha Walimu Tanzania. Walimu ni wengi sana Tanzania, na walimu hawa katika umoja wao wana mfuko wameuanzisha ambao unawasaidia katika shida zao. Sasa ningewaomba TAPSEA na TAMPA mkaanzisha mifuko yenu huko ambayo itakuwepo kisheria, italindwa kisheria na itatumika kwa matumizi mtakayokubaliana, ili zinapokuja mambo kama, najua TAPSEA tayari wana mfuko, lakini labda mngeukuza zaidi ukaweza kuwafaa katika shida zenu mbalimbali, lakini na TAMPA mkafanya hivyo hivyo nanyi. Kabla sikumaliza, shukrani kwa zawadi. Tunawashukuru sana TAPSEA, tunawashukuru sana TAMPA kwa niaba ya wenzangu wote tuliopata zawadi, wote tunasema asanteni sana.
Tunawashukuru sana. TAPSEA mpo? Tampa mpo? Aya, mwakani tunaenda wapi? Wapi? Mwakani Mwanza. Aya, na mama atawafata Mwanza. Mama ataangalia kuona kwamba safari ya Mwanza inafanikiwa. Tukutane Mwanza. Mungu atupe uhai na uzima. Tukutane Mwanza. Sasa baada ya kusema hayo, nitamke kuwa mafunzo ya uadilifu na utunzaji siri kwa watunza kumbukumbu na nyaraka pamoja na makatibu mahsusi Tanzania sasa yamefungwa rasmi.